Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa kabisa kabisa. Karibu katika chaneli ya Maya, na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe hapo, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika urembo nitazungumzia namna gani unavyoweza kunyoa sehemu zako za siri hapo kwa bibi ama hapo kwa babu bila kuota vipele kabisa. Kuna baadhi ya watu mkinyoa ama mnaota mavipele makubwa makubwa ama vijipu fulani fulani hivi ambavyo ukivibinya baadaye vinakuwa na hali ya damdamu ama usaha kwa mbali. Lakini vyote hivyo tunaviita vijipu ambavyo vinatokana na kunyoa. Kwa hiyo jinsi gani sasa naweza kufanya ili kuweza kunyoa vizuri hapo kwa bibi ama hapo kwa babu na pakawa soft kabisa. Unatakiwa ukinyoa panabaki kama kwa mtoto mdogo, si unanyoa unakuwa na mapele mapele, haipendezi kabisa. Lakini pia ni kuombe radhi kutokana na uwezo wangu mdogo wa video, ndo maana huwa sionekani sura yangu. Lakini hapo baadaye natumaini tutakuwa wote pamoja kabisa katika mafunzo yangu live nikiwa naonekana sura, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniambia kwamba wanataka nionekane mwenyewe katika mafunzo yangu, lakini tuombe heri, nitakuwa nikifundisha kwa kuonekana mwenyewe kabisa. Sasa kwa leo nitakuelekeza namna gani utakavyoweza kunyoa bila kuota vipele na vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo baada ya kunyoa ili kuweza kupaka katika sehemu yako hile na kuweza kuacha pako salama kabisa bila mapele mapele. Ukiwa na mapele mapele pia unakuwa na makovu, na ukiwa na makovu unakuwa na alama nyeusi nyeusi katika uke wako ama uume wako pale sehemu ambapo panaota vinyweleo. Sasa vitu ambavyo unatakiwa kuwa nao, unatakiwa na kijiko chako kama cha kwangu hiki hapa, nadhani umekiona, lakini unatakiwa uwe na baking, inaitwa baking nini? Baking soda ya pakti la blue hii hapa. Usitumie ile ya pakti la kijani, ile ni kitu kingine tofauti kabisa na hiki. Lakini pia unatakiwa na kibakuli chako kama cha kwangu hiki hapa, na unatakiwa uwe na limao kama la kwangu hili hapa. Lakini pia unatakiwa na dawa ya meno hii hapa, Colgate. Mimi nimetumia Colgate, ingawa ukitumia zaidi ile dawa ya meno ya aloe vera inakuwa ni nzuri zaidi hata ya hii Colgate. Kwa hiyo ukitumia dawa ya meno ya aloe vera inakuwa ni better zaidi ya hii hapa. Lakini kitu kingine unatakiwa uwe na kisu chako kama cha kwangu hiki hapa, ili kuweza kufanikisha zoezi lako hilo ambalo nitaenda kukuelekeza. Lakini jambo lingine ambalo mimi hapa sikufanikiwa kuwa nalo ni mafuta ya nazi. Nayo pia ni mazuri na ni muhimu hapa, ingawa hayahusiani kabisa na somo langu, kwa sababu hayo mafuta ya nazi ni uamuzi wako kujipaka ama usijipake. Kwa hiyo nitakapomaliza kufundisha nitakushauri pia utapaka mafuta ya nazi. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uwe na vijiko viwili vya dawa ya meno. Hii hapa. Unatakiwa na vijiko viwili vya dawa ya meno. Nikiwa naenda kukuelekeza, nikukumbushe tu, endapo unahitaji kuwa rafiki katika video zangu, hakikisha una subscribe hapo ili kuweza kujumuika nami katika mahusiano. Endapo utapendezwa na video za urembo, basi unaweza ukaenjoy katika mapenzi, lakini pia unaweza ukaenjoy katika tiba, ama unaweza ukaenjoy katika ushauri ama elimu maisha. Na hapa ni kijiko changu hiko kimoja, umekiona, nitatia katika kibakuli changu hiki hapa. Ni vizuri nikapimia kijiko kimoja, lakini pia nitaweka kijiko cha pili kama hivi. Nitaweka vijiko viwili tu vya dawa ya meno. Lakini baada ya kuweka hivyo, nitaweka kijiko kimoja cha baking soda. Nimekuambia utumie pakti la kijani, usije ukatumia hapa pakti la blue ukaota mapele bado ukasema Maya akaniambia uongo. Kwa hiyo tumia pakti la kijani. Pakti la kijani hili hapa. Nitatumia kijiko hiki hiki kuchotea kwa sababu baking soda yangu ni maalum kwa ajili ya kukuelekeza wewe. Kwa hiyo haina shida hata kama nitatumia kijiko changu hiki kuchota katika baking soda. Utachota baking soda yako kama hivi, kisha utachanganya hapa. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako huu wa baking soda pamoja na dawa ya meno. Pia mchanganyiko huu, kabla sijaenda kutia ndimu, nikuibie siri, naweza pia ukafanya scrub katika uso wako na mambo yakawa pia mazuri. Kwa hiyo hapa mimi nimechanganya, natakiwa upate kitu kama gundi, unaona? Mfano kama mimi hapa napata gundi, inafanya kunatanata. Sasa baada ya kupata hivyo, shogangu, unatakiwa ama kama ni mwanaume, shemegi yangu, unatakiwa uweke limao. Kama utashindwa kuchanganya mchanganyiko huu, unaweza ukasaidiwa pia na bebi yako. Kama wewe ni mwanaume, hataki mwenzio pale sehemu yake paote mapelepele tena, si unajua. Kwa hiyo atakuwa anatumia mchanganyiko huu. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye unataka kufanya kwa bibi pawe pazuri, pawe na muonekano, pako smooth kama pa mtoto, tumia hivi baada ya kunyoa. Unaweza ukauandaa kabisa kabla ya kwenda kunyoa, ili utakaponyoa, kwa sababu kunyoa si kwamba unanyoa kila siku. Kwa hiyo huu mchanganyiko endapo utashindwa kuchanganya na uvivu wako mwenyewe, kwa sababu kunyoa haunyoi kila siku. Unapokaribia kunyoa sasa, unachanganya mchanganyiko wako huu, then unanyoa, unapaka na mambo yanaenda bie kabisa. Kwa hiyo utachukua limao lako kama hili, utakamulia pale katika mchanganyiko wako kama hivi. Unaona kabisa vinavyochemka vizuri shwa. Kwa hiyo utachanganya kimchanganyiko chako hiki, lakini usichanganye mchanganyiko huu kawa mwingi kiasi cha kwamba ukaongeza limao kiasi cha kwamba ikawa na ulaini sana. Nimekwambia unatakiwa uwe kama gundi. Unaona kama ya kwangu hivi, isije kawa maji sana, iwe kama gundi, like gundi hivyo. Sasa baada ya kuchanganya mchanganyiko wako huo, ambapo ni Colgate, hii hapa Simba, baking soda pamoja na limao, ukapata mchanganyiko mzuri kama huu, utakwenda kunyoa sehemu zako za siri. Kama ni sehemu za siri, kama ni kwenye kwapa, utanyoa kwapa lako vizuri, utanyoa pale kwa bibi vizuri, kama kwa babu vizuri utapanyoa. Ukishamaliza utapaka mchanganyiko huu hapa. Utaupaka mchanganyiko huu hapa pale na utakaa kwa muda dakika 30. Kwa hiyo mchanganyiko utaupaka vizuri pale na utakaa kwa muda wa nusu saa, kwa sababu dakika 30 nusu saa pale utakaa kwa muda dakika 30. Baada ya kufanya hivyo, utaenda kusafisha hapo kwa babu ama hapo kwa bibi vizuri na maji ya kawaida. Ukishasafisha sasa, hapa ndo niliposema kwamba unatakiwa utumie mafuta ya nazi kupaka sehemu ile. Utapaka mafuta ya nazi. Kamwe hauwezi ukaota kipele ama dalili yoyote ya kipele ama vile vijipumbuzi ambavyo mtu unaviota kama umenyoa bila kupaka dawa, ukaota vile ambavyo vinatoa damu ama vinatoa kama usaha usaha. Kwa hiyo utakuwa smooth kabisa, lakini pia vinyoleo vipya vitaota kwa mfumo mzuri, kwa sababu unaponyoa kwa kupaka hii dawa maalum panaota vizuri, lakini pia hutokuwa na makovu wala mapele mapele, wala hutokuwa na kiashiria chochote kile katika uchi wako ama katika kwapa lako. Utakuwa vizuri kabisa. Lakini pia huu mchanganyiko unaweza ukatumiwa kwa watu wenye ndevu, wale wanaonyoa. Kama umenyoa na una tabia kuota mapele mapele katika sehemu ya kidevu na shingo, utatumia mchanganyiko huu baada ya kunyoa, alafu utapaka, utakaa nusu saa, utasafisha. Vipele haviwezi vikakuja kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya njia nyingine za siri unaweza ukatumia, kama kutumia majivu, nitakuja kuelekeza katika video zangu. Muhimu, hakikisha una subscribe katika channel yangu ili kuweza kujumuika nami katika mambo mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini nikukumbushe tu, kama utakuwa umependezwa na somo langu, usiache kulike sehemu ya dodoma kama hivi, lakini pia usiache kuandika chochote. Andika chochote, maoni yako, nikosoe, andika chochote kuhusiana na video yangu. Thank you guys, nawapenda sana na nikutakie siku njema.